Naam, tukiachana na hayo kidogo, shule zinapotarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, sherehe za mkesha wa mwaka mpya zilichukua mkondo usio wa kawaida kwa wazazi, kwani harakati za maandalizi ya kurudi shuleni ziligubika sherehe hiyo. Maduka ya vitabu pamoja na sare za shule yalijaa watu, huku wazazi wakihangaikia kujiandaa kwa muhula ujao, huku gharama ya bidhaa ikiongezeka maradufu. Mwanahabari wa masuala ya elimu Ann Musungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuwa sikukuu ya mwaka mpya isiyo ya kawaida kwa wazazi wenye watoto shuleni, kwani maduka ya vitabu na sare yalijaa shughuli. Kwa kuwa shule zinakaribia kufunguliwa, wengi walilazimika kuanza maandalizi mapema, wakipitia umati ili kuhakikisha watoto wao wako tayari kwa mwaka wa masomo ujao.
I came to shop today because of the uncertainties that are there. We are not sure whether if we come a day or two before opening, we shall have the required stationery.
Mbio za kurejea shuleni ziliambatana na kupanda kwa gharama ya maisha, ambapo bei za bidhaa muhimu ziliongezeka marudufu. Wazazi walikabili changamoto ya kusawazisha bajeti ndogo, huku wakihakikisha watoto wao wamepata vifaa vyote vinavyohitajika kwa muhula mpya wa shule.
Prices have hiked and almost everything is selling at a higher price than normal. But then we have to just buy because we have no other option.
For instance, one item which I can quote is a pencil, Natraj. A box of Natraj which used to be sold at 250. Today I bought it at 850 shilling.
Licha ya serikali kutoa hakikisho kwamba vitabu vyote vinavyohitajika vitapatikana, wazazi walionyesha kukata tamaa kutokana na ukosefu wa vitabu hivyo katika maduka.
Two textbooks from one shop. I'm still going round. So because what they are saying is those books are not yet out. There is a textbook, they are saying new series.
Government should work on providing and making books available for learners, since things are different, not the way we used to understand them before.
Harakati za kutafuta vifaa muhimu ziliongeza changamoto katika maandalizi ya kurejea shuleni na kuwaacha wengi wakijihisi hawako tayari kwa muhula mpya. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Huku changamoto hizo zikiendelea kuwakabili Wakenya, shirika moja linalokadiria viwango vya ufisadi na uhalifu maarufu